Akikuambia amekwenda kukuolea mke mwingine, shukuru, tena mpigie kigeregere, chukua na suti mvalishe.
Mhm. Ah, kwa nini? Kwa nini bwana Kijijini?
Sababu yake kubwa, wewe utabaki salama, utabaki salama 100% tena wewe ndio utaogopeka na wote wanaokuja, kwa sababu aliyokuja mdogo huyu anajiuliza, mke mkubwa mpaka kakuruhusu kuja kunioa, hakuleta maneno wala hakuleta maneno, atakuheshimu na atakuogopa.
Ehe. Mm. Mhm.
Yuko radhi, yuko radhi, na ukipiga simu tu anapokea, subiri basi nikupe, yuko bafuni, wala hana shaka.
Mm.
Hapa umetengeneza, wote watakao kuja watakuheshimu, kwa sababu wanajua kama mkewe kafanya jambo hili, ina maana anamuweza mume wetu kuliko kitu kingine.
Mm.
Ushanielewa uzuri hapo hapo?
Mhm.
Sasa kwa hiyo sasa dawa yake nini?
Nishakuelewa.
Wale wote watakao kuangalia wewe watajua nao mke wake ni mtu mwenye kujiamini na anamcontrol mpaka mume wetu. Sasa kuna mke sema mimi ni wewe mkeo asijue.
Eh?
Ndio ile kwamba ni wewe mimi mkeo asijue, ndio nikitaka kutoka nakuja studio saa 8 natoka, saa 12 ndio narudi kule.
Umesharudi tayari.
Hapa katikati nilikuwa wapi?
Haya, kulala nalala kwa mke wake. Kula nalala anakula kwa mke wake. Mambo yote anayafanya kwa mke wake.
Kwa mke wake.
Haya, wewe bi mdogo.
Sasa wewe bi mdogo hapa ndio unakuwa mwizi sasa wa fadhila, unakuja kujiba hali yako mumeo halali.
Mm. Nimeshakuoa kwa ndoa ya halali.
Inakuwaje? Jibu lake kwamba mtihani mimi nimeshawaletwa mashtaka kama hao, si mbali sana mwezi uliopita.
Mtihani. Mm.
Kuna rafiki yangu mmoja, ndugu yangu naye kafanya hivyo hivyo, kimya kimya.
Ameoa.
Unaoaje kimya kimya? Yaani kwa mkeo wa halali anakwenda kama vile kibaka vile anavizia.
Waliko kwa ehe.
Anavizia leo Jumapili mke wangu na yeye haendi kazini, basi atalazimisha aende mpaka feri kununua samaki apite na kule.
Mm.
Nikamwambia ndugu yangu.
Aende tu akasalimia salamu aleikum.
Sasa nikamwambia yule binti, nikamwambia adhabu yote ya nini unapata?
Mm.
Sasa jibu lake dogo, mwite mume waje hapa. Kuja kwangu mimi, nikamwambia bwana wewe umemuoa mke wewe. Sasa kutoka hapa piga simu kwa mkeo, mwambie mke wangu mimi nimemuoa fulani.
Uyamalize.
Yule bwana anazunguka mara tatu tatu pale. Kumbe jibu lake dogo, wewe mke mkubwa una hadhi kuliko, na ndio utakuwa una chacha swa.
Mm.
Maana mke mdogo akiingia na visa bwana, ana kikili mbwembwe nyingi, anataka atengeneze, lazima atengeneze, anatengeneza mazingira ya kumkamata mume sasa.
Ah, mbwembwe nazo. Mm. Kakara nazo. Mm.
Si mpya, lazima aoneshe manjonjo.
Ndiyo. New wife huyo.
Wehe, na wewe old wife ukikaa pale umejiweka vile vile side A ya kwanza, mwenzako kule ndo kazidishiwa.
Eh.
Anapokwenda kupagawa kule, sasa hapa lazima mshindane. Na kushindana bi mkubwa ndio uwe wewe wa kwanza. Wa kwanza kuona vituko.
Mm.
Uone vituko kweli kumzidi wa pili. Ili huyu bwana akitoka akienda kule aseme mashallah. Sasa wewe unakwenda kimya kimya kwa mkewe. Na unakubali kabisa mume wako kaoa kakuoa kimya kimya, unakubali kabisa.
Eti jamani, moyo unaridhia kweli jamani?
Nani mkeo asijue? Hapana.
Ah ah.
Utakuwa mtumwa katika hiyo ndoa. Wewe mweke wazi.
Haya bwana, wasiwasi ndio maradhi yako, mzee Yusuf mwenyewe.
Maradhi yako Mzee Yusufu Lukolo huyo.
Ah.